Amen.
Aha. Tuanzie ule mstari wa 27. Petro akauliza swali, ndipo Petro akajibu,
Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakutafuta, tutapata nini basi?
tukakufuata. Tumeacha yote tukakufuata, tutapata nini basi? Hili ni swali Petro alikuwa nalo. Yesu akamjibu. Yesu akamwambia, amini
Yesu akamwambia, amini nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika
nyinyi naamini nawaambia kwamba nyinyi mlionifuata mimi, endelea, katika ulimwengu mpya.
atakapoketi Mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli.
Endelea.
Na kila mtu aliyeacha nyumba au
Hapa sasa, kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu,
ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu
kwa ajili ya jina langu
atapokea mara 100 na kurithi uzima wa milele.
atapokea mara 100 na kuurithi uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Yesu hapa anafafanua, kila mtu atakayeacha, neno hili atakayeacha ni kuonesha kuna vitu unaweza ukaviacha ambavyo vilikuwa ni vya muhimu sana. Ni kuonesha kuna vitu. Hiyo mstari huu nataka tuzingatie sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
29, na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto wake au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100. Bwana Yesu asifiwe. Atapokea mara 100. Kuna kule kuacha, umesacrifice, kuna ile dhabihu, na ndiposa wakati mwingine hatujitolea, hatusacrifice, yani hatutoi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hatutoi ile sacrifice vile inavyohitajika kwa sababu ya jambo moja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Ya jambo moja. Hatuko tayari kupoteza muda wetu. Hatuko tayari kupoteza. Tuko tayari kuokoa. Na ndiposa unaweza kuona katika ufalme wa Mungu watu wamekosa kujua hata kuchelewa kwa ibada, yani ni dhambi, atakana mtu aingie na atubu sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu hajamchukulia Mungu serious. Haleluya. Nataka nikuambie, ingesemekana leo Rais Ruto atakuja kwa hii kanisa, na kwambia ungeona vile members wangeingia mapema sana. Haleluya. Kwa nini? Kwa maana kuna mfalme wa duniani anakuja, lakini wamefungwa macho katika mambo ya ufalme. Sikia, hebu soma kitabu cha Waefeso mlango ule wa 3 mstari mmoja wa 8.
Amen. Waefeso 3:8 nasema
Wafilipi. Kitabu cha Wafilipi.
3:8.
Kitabu cha Wafilipi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikia vile kinasema. 3:8 inasema hivi: na zaidi ya hayo na yahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi kwa kumjua Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu amekubali kupata hasara kwa ajili ya uzuri wa kumjua Yesu. Kuna kiwango kile ambacho unamjua nacho Mungu ndicho kitasababisha ongezeko la bidii lako kwake. Huwezi kufanya kama vile nimewatolea mfano, ingekuwa rais akakuja hapa, kwa vile unamjua rais, haleluya, siku hiyo ungerauka mapema, siku hiyo ungekuwa wa kwanza, hata kama unakujaga saa 5 saa 2 ungeingia, haleluya, ili angalau upate nafasi, usije ukafungiwa nje. Maana wakati wa rais anapotembea kuna watu kadhaa ndio wanaruhusiwa kuingia kwa kanisa ili kusiwe na msukamano.
Lakini unaonaga huwa akishamaliza hata saa ingine unasikia anahutubia watu nje, maana kule wana nafasi kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Sikia hapa kuna kitu kimoja Paulo anakifundisha. Paulo anasema na zaidi ya hayo na yahesabu mambo yote kuwa hasara, mambo yote kuwa hasara. Kwa ajili gani? Kwa ajili ya uzuri, haleluya, usio na kiasi, kwa kumjua Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Uzuri ambao ameuona kwa Yesu. Usipouona uzuri kwa Yesu, huwezi jitolea kikamilifu. Haleluya. Kuna ule uzuri, kuna ya ile ukijua uzuri, uzuri huo unafanya, ukijua kitu kizuri, hata unaona yanaitwa maamuzi unayoyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Maamuzi. Wakati mwingine watu hawafanyi maamuzi kikamilifu, maana bado wao ni vipofu, hawaoni vitu vya Mungu. Petro anasema mtu asiyekuwa na haya ni sawa na kipofu, hawezi kuviona vitu vilivyo mbali. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, wacha nikwambie maana yake ni nini. Siku moja kulikuwa na mzee mmoja anaitwa Ibrahimu. Na wakati Ibrahimu alikuwa amebarikiwa sana na mjomba wake anaitwa Lutu, wafanyikazi wakaanza kupigana. Naye Ibrahimu akamwambia Lutu, hakuna haja tupigane. Wewe ona kwa ajili ya uzuri Bwana wangu ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote nikiyasahau kuwa kama ili nipate Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana wangu ambaye kwa ajili yake nimepata hasara. Yaani baada ya kuona uzuri ulio ndani ya Kristo, kuna vitu alikubali kupoteza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu alikubali kufanya nini? Kupoteza. Anachukua muda wake kuwa kanisani. Ukiwa ni wakati wa mazoezi anapatikana. Wakati wa ibada katikati anapatikana. Wakati wa mikutano anapatikana. Yaani chochote cha kimungu anapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka kwenda mbali, jua kuna gharama. Mwambie mtu kuna kusacrifice. Bwana Yesu asifiwe. Iko gharama ya kuchukua muda wako. Kama wewe ni mwamini mzuri, hata unataka kujua ratiba za kanisa zikoje. Unajua siku fulani tuko na maombi, siku fulani sio siku ile unapatikana kwenye maombi ni vile umenyongwa usiku na mapepo. Hatukujagi kwa Mungu wakati tumetandikwa ndio sasa tunakuja. Tunakujaga kwa Mungu kwa maana tumeuona uzuri wake. Haleluya. Unakaa mpaka unatafuta uzuri wa Bwana. Na mtu ambaye anatafuta uzuri wa Bwana, Bwana Yesu asifiwe, anakuwa mtu wa kuyatafakari maneno ya Mungu. Anakuwa mtu wa kuangalia mahali ametoka na Mungu. Angalia safari yako uliyotembea na Mungu. Angalia mahali Bwana amekutoa na mahali umefika. Bwana Yesu asifiwe. Kama hauwezi kuona safari yako na utembea na Mungu, huwezi pata uamsho mkubwa ndani yako wa utumishi. Bwana Yesu asifiwe. Utumishi hautokani na Mungu, utumishi unatokana na wewe. Yaani mchocheo. Mchocheo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa Paulo anamwambia Timotheo, uichochee karama uliowekewa kwa mikono. Uichochee. Kazi ya kuchochea ni kwako. Hata usipo, hata mama anapobandika kidheri, Bwana Yesu asifiwe, anaambia watoto naenda sijui mahali fulani ama naenda mkutano, lakini mchochee. Nakumbuka mama alikuwa anatuambia msindikire mbali. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye anaenda safari, anawaachia kazi ya nyinyi kusindikira mbali, maana msiposindikira hicho chakula kitavia. Haleluya. Na basi kuna maharage yakishavia hayaivi hata uyachochee kuni kiasi gani, maana yalipitwa kwa wakati wake, sijui yamekela. Bwana Yesu asifiwe. Hata katika wokovu kuna wakati unafika kama hujajichochea utakela.
Haleluya! Lazima ujue muda, jua time, jua majira ya kutembea na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko anasema, akasema nimekubali kupata hasara. Kwa nini? Mtu akikuuliza mbona unapata hasara, unajibu nini? Mbona unapoteza time kwenda kanisani, wewe unajibu nini? Oh, unaenda pale tu kuabudu mtu, wewe una jawabu. Paulo hakuna kitu ingebadilisha alipotambua uzuri uliokuwa ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Alipotambua uzuri, akaona uzuri wa Kristo, akaona uzuri wa Yesu, akasema sasa niko tayari kupata hasara, niko tayari kupoteza kila kitu. Petro anafuata Yesu, anamuuliza Bwana, sisi tunakufuata, tunapata nini? Lazima ujue na uweze kutambua kuna baraka za kiutumishi. Sema baraka za kiutumishi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna baraka za kiutumishi. Ukimtumikia Mungu, Biblia inasema kuna kulipwa mara 100. Nataka uangalie hizi ambao tunaambiwa hapa. Amesema kwanza, mtakapokuja katika ufalme wangu mtakaa nanyi na mimi katika viti mkiyahukumu mataifa ya Israeli. Lakini baada ya hapo tena akasema pia kuna ukiacha baba, ukiacha mama, ukiacha, ile ndio hasara. Ukiacha watoto, ukiacha kila kitu na ukanifuate utapata mara mia. Mara mia. Kuna vitu ambavyo nataka nikwambie ukifika mbinguni vitakuwa vina haja kupata, maana vipo. Kuna vitu ambavyo unahitajika upate ukiwa hapa duniani. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndiposa hizi vitu tuliweza kuziona kidogo, labda tuzipitie tena katika kitabu cha Kutoka. Kutoka 23. Nataka tuzione tena. Kutoka 23 nasema nini? Kuanzia 25 mstari 1 25.
Amen. Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu,
Na nyinyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu,
naye atakibarikia chakula chako
na yeye atakibarikia chakula chako
na maji yako, na nitakuondolea ugonjwa kati yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nanyi mtamtumikia. Haleluya.
Amen.
Anasema nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu. Lazima ujue Mungu ni Mungu wako. Unamtumikia Mungu wako. Lazima uwe na kiwango cha kusema namjua Mungu wangu. Biblia inasema katika kitabu cha Danieli mlango wa 10 pale anasema kwamba wamtumikiao Mungu wao, wamjuao Mungu wao watakuwa hodari. Wanaomjua Mungu watakuwa hodari. Na ukisoma katika Joshua, Bwana Yesu asifiwe. Joshua 1:7 inasema iweni hodari, endelea kuwa hodari na ushujaa mwingi. Uhodari ni nini? Uhodari ni ule ushujaa ambao ulionao, hauogopi kitu, maana yule unamjua. Mstari wa 26,
Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa.
Hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa. Elewa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hapata kuwa utumishi kama mtamtumikia, nanyi mkimtumikia Bwana, kile Mungu atafanya, atahakikisha ya kwamba hapata kuwa na mwenye kuharibu nini? Mimba wala aliyetasa. Mimba si mimba tu hizi za kuzaa. Mimba ni mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Mimba ni mafanikio. Mimba ni kufanikiwa. Yaani unasikia mtu anasema niko na mimba na nasikia nitazaa, ako na maono. Haleluya. Siku moja mfalme mmoja Hezekia akasema watoto wa tayari kuzaliwa lakini nguvu za kuzaa haziko. Nendeni kwa nabii Isaya mumwambie atuombee ili Mungu atupatie nguvu za kuzaa. Yaani ana maono makubwa lakini hayawezi yakatimilika, yana upungufu, pengine ni fedha ama pengine kuna vitu fulani vilihitajika. Haleluya.
Anataka kudeliver maono fulani lakini hayawezekani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi tuna mambo ambayo tunamwamini Mungu, lakini unakuta kwamba hata kama una maono makubwa, una maono ya kufungua biashara kubwa, unasema wapi capital? Lakini ndani yako unasikia uko na hiyo ndoto, uko na dream. Hata ukilala wewe unaotaka uko kwa biashara. Haleluya. Unaota uko kwa biashara, unaota uko kwa supermarket, unaota uko kwa soko, yaani unaota ndoto za kibiashara. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Leo natangaza kwa jina la Yesu, kila ndoto nzuri ikatokee juu yako in Jesus name. Haleluya. Kila ndoto ambayo ni nzuri ikatokee katika nchi yako, na hesabu ya siku, na hesabu ya
siku zako nitaitimiza.
Unasikia? Na Mungu atatimiza hesabu za siku zako. Hey. Unaelewa hiyo? Siku zitatimizwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia siku ile Mungu anamwambia Ezekiel, nitakuongezea miaka 15. Kuna siku ambazo zinatimizwa. Kama ni siku chache basi uwe na 75 to 80. Haleluya. Ama uende 120. Bwana Yesu asifiwe. Sio unaondoka duniani na miaka 25, miaka 30, sasa hapo si ni mateso hayo tena. Bwana Yesu asifiwe. Sema bado mimi nitaishi. Tangaza, tangaza Bwana. Bwana ndio hivyo hivyo, unajua kile unakiri ndio unapokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Haya, tumalizie 27.
Nitatuma utisho wangu utangulie mbele yako.
Nitatuma utisho katika utumishi. Hizi ni zile tunaziangalia faida za utumishi.
Amen.
Faida za utumishi. Oh, ushasikiaga? Ushawahi kusikia mchawi amepita hapo karibu na wewe, ana utisho. Yeye anapita, wewe ndio unatetemeka na nywele zinasimama. Unasikia hapa sijui kuna nini. Kamchawi kamepita. Uwepo wake peke yake umekusumbua. Unaanza kutoa vipelepele vile vya baridi. Nywele zimesimama. Hey, nikisikia hivyo nasikia kama kuna kitu kibaya kimepita. Kama unaweza kusikia utisho wa shetani, hata Mungu ana utisho. Unapopita wachawi wanasema, hey, huyu amepita hapa, huyu ni hatari. Haleluya. Na utisho huu utapatikana kwa utumishi. Anasema nitatuma utisho.
Nitatuma utisho wangu utangulie mbele yako, nami nitawafadhaisha watu wote utakaowafikiria.
Utangulie mbele yako. Nami nitawafadhaisha watu wote utakao wafikiria.
Wafikiria, nami nitawafanya hao adui zako wote wakuonyeshe maumbo yao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unang'ang'ana kupigana na adui, fanya kazi ya Mungu, Mungu atamshughulikia adui. Naongea na mtu katika jina la Yesu. Wewe unang'ang'ana kupigana na adui, unang'ang'ana kumfunga na kumchoma na kumteketeza, unamchemsha na kumkaanga, wachana na hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Wacha Mungu amkaange mwenyewe, wewe ukiendelea na huduma. Sasa hatujui vile Mungu anatupigania. Umane ujitolei kwa kanisa, wewe ni mvivu na wewe nini kwa kanisa, wewe hata kwa Mungu huonekani, hata kwa ibada waja tena, hata ibada ikiisha wewe ndio ushakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tujue kwamba kumtumikia Mungu. Hebu nisomee kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 5.
Amen. Nasema nami miaka 40
Kumbukumbu la Torati. Litabarikiwa kapu lako na chombo cha kukandia unga, si ndio? Kapu lako litabarikiwa. Nimesema Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia 5.
Litabarikiwa kapu lako.
Litabarikiwa kapu. Kapu lililobarikiwa ni mahali chakula chako, yani hakutakuwa na kuishiwa. Mahali kile chombo chako na kia unga hakiishiwi. Unakumbuka siku moja Elia alifika kwa mama mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Alipofika yule mama akasema, nimebaki na konzi moja ya unga.
Angalia vile unga Mungu anaubariki. Akasema na chupa ya mafuta, akamwambia nipikie kwanza, anza na Mungu. Na kweli alipotii akampikia. Alihatarisha yule mama, alihatarisha, maana alikuwa amesema imebaki kozi moja, mimi na mtoto tukule tukufe basi. Lakini aliposikia akasema kama vile Bwana Mungu aishivyo, wacha nitii. Alipokula Elisha akamwambia nenda ingia kajitengezee wewe na mtoto wako. Na maandiko anasema.